Ndugu zangu, mashindano nataka kuanza rasmi. Kaa mkao wa kula, usitoe macho wala usipepese, wewe angalia tu, utaburudika, utafurahi.
Papa iboti imejaa papa.
Na hii ni Msizilo TV online. Kama tunavyoona wapambanaji wetu wa kuogelea, wa kwanza ndo huyu ya mshindi wetu namba 1 ndo kama huyu unavyomuona, na kuna mshindani wetu namba 2.
Beti yuko wapi? Beti, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa. Yasini. Njoo huku, waenda wapi huko?
Ujue sisi tuna rekodi sisi.
Watu wanarekodi, wewe unazunguka.
Msimamizi pale nani?
Hesabu basi watu waende au muda upo.
Hawa ndio washindanaji wetu ambao wanataka kuanza mashindano yetu ya leo. Kama unavyowaona wanaingia hapo.
Wewe simama hivi, kuna glasi sogea kuja
Kama mkao wa kula, angalieni vizuri mashindano yanavyoenda. Angalieni hapa, hatutaki.
Papa, ruka kistaarabu ah. Naam, na mechi ndio kama hivi mnavyoona, wapambanaji wetu wako tayari kupambana. Tunasubiria kipenga tu cha mwamuzi. Tunasubiria kipenga cha mwamuzi. Nitaendelea kukupa taarifa zako zote. Ngojeni kwanza jamani, huko sisi waandishi habari hatupati taarifa vizuri.
Yasini, mpata Ibra, mpata Ibra, mpata Ibra.
Yasini sogea.
Mpata Ibra. Wewe acha waende.
Yasini, Yasini twende Yasini.
Naam, pambano kama huu unavyoona, Mr.
Yasini twende.
Betty ameanza na kasi. Kasi yake tuone, je, itaweza kuendelea mpaka mwisho au ni mbwembwe tu zile. Naam, tuko live, tuko live, tuko live.
Yasini twende mbele.
Mechi kama unavyoiona. Tuko live, tuko live, tuko live, tuko live.
Yasini vipi wewe Yasini?
Tunaendelea kuangalia ile pambano. Betty tunaona ameanza na kasi.
Yasini tunarekodi.
Director, unaniharibia nanilio.
Oya, maneno yako ukizungumza kwa sababu sisi tunarekodi. Sasa unazungumza maneno yanaingia.
Ah, okay. Naam.
Uko
Tuko live.
online. Okay, mpambano wetu umeshaanza. Tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Vijana wanaonekana bado kuwa na afya njema ambao tunawaona kabisa wakiendelea kuyakata maji wakiendelea kuyakata maji wakiwa na afya njema kabisa.
Afya nzuri. Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa hiyo tuko hapa katika kuangalia hali ya vijana wetu wanaojifunza mashindano haya katika ufuo huu wa bahari ya Hindi.
Ndio.
Mbele tunaye bwana Kesbeti, nyuma tunaye bwana Ishaka, ambao mwisho wa pambano letu linaishia boya namba 14
Ndio. Isaka. Ndio. Ndio.
Ondoa hofu, ondoa hofu,
ambao ni boya nyekundu.
Ndio.
ondoa hofu, ondoa hofu.
Tuko mashabiki mbalimbali, ukiangalia upande wetu wa kulia kule unakuta boti ya mashabiki
Namuona Mr. Cobalt tajiri kule. Cobalt, punga mkono tukuone tajiri.
Tunashuhudia mpambano huu live kabisa.
Ndio.
Bado tuna mshindi wa awamu ya kwanza Ibra Zedon, Ibra Line, tunaonekana sana kabisa kwenda kucheza.
Ndio. Ndio. Ibra mnyama. Naam, tajiri.
Wewe msubiri, kaa katikati.
Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu. Toa hofu, toa hofu, toa hofu, alafu usitumie nguvu sana.
Naam, pambano kama unavyoona yanazidi kuendelea. Naomba nioji watazamaji. Nachia nao? Okay.
Bado, yani bado kupanda.
Uko live, uko live.
Hapana, siko live. Sasa tatizo boti yetu iko mbali sana yani.
Oa, usitumie nguvu sana, usitumie nguvu sana.
Yasini, Yasini.
Bana Yasini sasa boti kama hii. Yasini twende nao bwana.
Oa, usitumie nguvu sana, usitumie nguvu, bado, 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 mbali, bado. Bado, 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 usitumie nguvu. Ibra, Ibra, toka hapo, Ibra, toka hapo. Ibra.
Boti sasa
Yaani
Ibra, Ibra, Ibra.
huyu yani Yasini, yani bwana ningepanda boti ile kule. Yasini mbona ashindwa na ule jamaa boti, mbona anakwenda nao, mbona sisi tutakwenda upande upande tueleweki?
Wewe Yasini wewe.
Wasile.
Yasini, wewe Yasini unajua sisi tuna rekodi sisi hapo uko mbali sana.
Yasini wewe. Angalia boti nani ilivyokaa.
Hebu angalia boti ya wenzako ilivyokaa ile.
Iko straight kabisa ile.
Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu.
Safi, safi.
Usitumie nguvu, usitumie nguvu, usitumie nguvu Beti.
Safi, safi.
Babu ado ado tu.
Safi. Tunza nguvu, tunza nguvu, kuna wakati wa kurudi unateremsha.
Apotea yule. Yule.
Usitumie nguvu, usitumie nguvu, usitumie nguvu Beti, relax, relax.
Naenda kule kwenye amna wewe pale.
Ila niwaambie tu.
Ondoa hofu, ondoa hofu.
Kama tunavyoona mtu wetu wa kwanza yule kule kwenye boti kule.
Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu.
Yes, na mwingine huyu hapa nyuma. Yes, na kama tunavyoona ndugu watazamaji, hali halisi ilivyo. Yes, hawa ndio washindanaji wetu wa leo.
Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu.
Kwa hiyo tuangalie hatima ya pambano hili, nani atakayeibuka mshindi.
Ondoa hofu, ondoa hofu, twende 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 twende.
Kwa ndugu zangu wa Msizilo Online TV. Hivi kuogelea namna hii tena.
Usizime. Twende twende.
Wapi? Wacha na yuko wapi?
Oya, tembea tembea.
Tunataka uende ukazunguke.
Tembea.
Wewe fanya kazi yako.
Tembea tembea, acha usipate hofu, tembea tembea tembea. Achana na hofu, achana na hofu, piga kupita.
Tembea ukazunguke uangalie muda wako utakaotumia.
Tembea tembea. Kaza kaza, achana na hofu.
Yaani unamtafuta yuko wapi?
Tunamtafuta, sisi tuangalie muda wako uliotumia kama Ibra alivyotumia muda mchache.
Amini mwanangu.
Wewe unaanza kumuuliza mtu yuko wapi?
Achana na hofu, achana na hofu.
Wewe tembea tu, tembea, tembea uangalie muda wako.
Achana na hofu.
Uweke historia yako kama Masai katumia dakika 24 tu.
Achana na hofu, achana na hofu. Wewe piga maji, piga maji.
Kwenye boti ile pale.
Usitumie nguvu, usitumie nguvu.
Jamaa noma.
Nyosha mkono beti lola kuchapa leo. Wewe beti nyosha, nyosha, nyosha.
Hamtakiwi kumfundisha mtu nini cha kufanya. Hamtakiwi kumfundisha cha kufanya. Achaneni naye.
Sijakana boya la kule beti.
Kwani boya ndio. Boya sio.
Ameshaingia mbali, unaona kule
Nataka nioje
ikisema arudi kati.
Si mbali.
Ndugu watazamaji, kaeni vizuri, angalieni vizuri. Na huyu ndio mshindi wetu ambaye bado yuko nyuma.
Naam, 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 naam.
Tembea, tembea, tembea.
Na niko na promoter wa Isaka, promoter Isaka.
Tembea, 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 tembea.
Usifanye uko bize.
Oya, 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 propa, tembea, tembea, tembea.
Mbona cheka cheka. Ile Ibra ilikuwa sio mchezo, ilikuwa watu wamechana hivi. Watu walikuwa wamechana hivi kidogo tu. Naam, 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 naam. Media, media, media.
Ila alosema nitawasindikiza yule. Manina.
Tembea, tembea, tembea. Karoti zipo, karoti za kuongeza paa. Karoti, karoti mjandini zipo, karoti, karoti.
Pale hamna joto.
Ndio hapa. Mwache mbali sana bwana.
Pale tumepita.
Mwache mbali sana.
Akili gani hiyo? Boti ile pale ipo karibu na yule, sisi tupo karibu na huyu.
Ndugu zangu, ndio mwogeleaji ambaye bado yuko nyuma kama mnavyomuona.
Ina maana sisi sote tunaweza kuogelea tukashinda kumsaidia huyu.
Kwa hiyo sisi tuendelee.
Sasa hapo huoni kama angemwagia maji huyo? Au mnasema tu?
Na hoho wewe.
Kweli.
Tembea, tembea, tembea.
Mjini wasambaa bakoma babu.
Osiwe, osiwe.
Leo tuwalewe wenyewe hapo sambaa
Nakula samaki adila.
Ila yuko chini.
wewe.
Angalia
Na ukishindwa hapo ndio kuchukua dada zao. Beki yake.
Kwa hiyo sisi tukishinda tuchukue dada zetu.
Dada zetu samba wako sambani, je, dada zenu wako mjini hapa.
Fresh. Poa.
Sasa dada zetu kama
Wapi?
Angalia tu hapa
Promota, mpaka muda huu na wa hili pambano unaweza kutoa kauli gani?
wa osiwe.
Mimi nashinda. Unashinda baba. Na tumekuacha mita ngapi kama unaona vizuri? Mbona kama
Kama mnavyomuona ndugu zangu watazamaji, kama mnavyomuona mshindi wetu wa pili bado yuko nyuma sana na mwenzake yule.
Tembea, tembea, tembea mzee baba, tembea, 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 tembea.
Kama macho yako atakuwa anaona vizuri ndugu mtazamaji, ndugu mtazamaji wa TV ya
Hapa ni mmoja
Tembea, tembea, tembea.
Msizilo Online TV, yule kule mbele kwenye boti kule na mwingine
Huyu lazima tutembee naye huyu, aweza akachoka huyu. Ona huyu yuko hoi.
Mechi hii mimi naitabiri kushinda mshindani wangu lazima ashinde.
yuko hapa kama mnavyoona. Kwa hiyo kaeni tu mkao wa kula vizuri, ya mtajua nani mshindi.
Ni beti, ukiangalia hata kwa kilomita tumemzidi kidogo mpinzani.
Wote kwamba beti anaweza kushinda.
Kwa yaani kwa hali halisi inayoonekana anaweza akashinda. Sema tu tusubiri dakika 90 ndio zinaamua mwisho wa mchezo.
Naam, tumalize na PDG Mr. Mpai, unazungumzia nini hili swala mpaka muda huu?
Tembea, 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 tembea.
Kwanza nashukuru mpambano mpaka sasa hivi.
Ndio.
Ngoja PDG aambie vizuri.
Kamera iko huku, kamera iko huku, kamera iko huku.
Kamera ziko mbili Mpambano mpaka sasa hivi bado unaendelea vizuri.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Hatujapata mtu ambaye amechoka, na kiukweli vijana wetu bado wako wana nguvu.
Na wote bado wanatembea.
Kulingana na hali ya bahari ilivyo, niseme tu vijana uwezo wanao.
Mwamwe.
La, kama ulikuwa huna uwezo wa kuyachezea haya maji mpaka dakika hii ingekuwa ni ngumu, au tungekuwa tumeshamaliza, tumeshapata knockout.
Ungekuwa tayari hapa.
Lakini mpaka sasa hivi knockout haijapatikana kutokana bado vijana wetu wana nguvu. Na hapa tulipo, nataka kuambia Watanzania, sehemu hii tuliokuwepo ni katikati ya mkondo wa bahari ambao ni mlango wa kuingilia bandarini. Kiukweli Tanzania sasa hivi hususan mkoa wetu wa Tanga umepata bahati kubwa sana wa kuletewa fedha nyingi za maendeleo. Mnapopaona hapa ni eneo ambalo meli kubwa zilikuwa ziwezi kupita na leo meli zinapita. Ukiangalia pale kushoto kwangu nyuma ni eneo la bandari yetu ya Tanga. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan bilioni 429.1 amezilaza hapa chini ya maji.
Makofi kwa mama, makofi kwa mama. Ndio.
Yote ni kwa sababu ya maendeleo ya jiji la Tanga. Leo vijana wa Tanga wanapata kazi kama hivi, vijana wa Tanga wengine wanapata fursa za kuogelea baharini na kufanya mashindano. Bahari sasa hivi imegeuka kuwa uchumi wa Tanzania. Tuna wavuvi, tuna waogeleaji, leo tuna meli kubwa zinaingia hapa.
Rekodi hiyo fact mwanangu.
Kwa hiyo bado tuko hapa katika mashindano, tuangalie ni nani kati ya Isaka na Betcase, nani atashinda, nani atachukua 100,000 ambayo imeandaliwa kwa vijana hawa kama promo.
Beti. Yeah. Asante sana. Ndio, ndio.
Pesa hii imetoa kama motisha na kuwapa moyo ili kesho nako tupate vijana wengine ambao wanaweza kuja kufanya huu mchezo wa kuogelea.
Asante sana Mr. Mpale, tunashukuru sana. Naam, nikujuze tu niko live hapa Raskazone Beach Tanga kwenye mpambano. Eh bwana, usikae mbali katika media A Tana. Naam, endelea kufurahia mpambano huu. Asante. Upate
Yule anatoka nje, unajua ina ya kijani sasa kuipia kama
Nataka niende kule kapate media kule. Jamani, anaweza katuchukua kule.
sawa sawa wewe.
Twenda kwenye turning point ya kurudi.
Yasini, peleka boti hivi hivi unavyoipeleka.
Wewe kule mwanangu.
Watu wamekaa ovyo ovyo hao.
Wewe twende wala tuwasarudi nyuma tutaangalia.
Ibra arudi kwa huyu hapa.
Wewe njoo njoo kule.
Ibra arudi hapa.
Huyu arudi huku.
Twenda kwenye turning point pale.
Sasa tuko
Kabla kuzunguka tuchukue video yule anapozunguka.
Sasa pale kilikuwa tunapata kumuona anazunguka ile taarifa pale. Hatuna. Na beti anazunguka wapi?
Anazunguka, anazunguka, anazunguka.
Na beti anazunguka. Na beti amezunguka. Na beti amezunguka.
Ibra, nenda kamwangalia
Ndugu zangu, key point ni huu mnara hapa, na mshindi wa kwanza kishazunguka tayari, kishazunguka mnara anarudi, na mwingine bado yuko mbali. Na huyu ni Beti ndugu zangu, bado anapiga maji, kishazunguka tayari na bado yuko vizuri, na mwingine bado yuko mbali, bado hajafika.
Na
Oa, tembea, tembea, tembea.
na huyu ndio beti.
Ondoa hofu, ondoa hofu, ondoa hofu. Tembea. Usitumie nguvu sana.
Ah!
Usitumie nguvu sana.
Oya, mpinzani wetu anatia madoido.
Punguza spidi, punguza spidi, bado umemwacha mbali. Punguza spidi, umemwacha mbali, punguza spidi, umemwacha mbali.
Nataka nioje na nilio hapo.
Punguza spidi, umemwacha mbali, relax.
Nataka nioje mafansi.
Kama mnavyoona ndugu zangu, mwingine mpinzani wetu ndio yule kule, bado anakwenda.
Oya, oya, oya.
Huyu hapa tunayemuona hapa karibu, kama mnavyoona kwamba tayari kishazunguka mnara tayari, na mwingine bado ndio anaenda.
Oya wewe shuka ndani tuone
Na mashabiki hapa wa Mr. Saki.
Utamgonga wewe huyu.
Wewe Yasini, angalia unachokifanya, wamuona huyo. Angalia kwa basi. Boti yenu rudini
Wewe sisi tuna media.
Rudini kule, rudini kule, tuna kamera, tuna kamera, tuna rekodi.
pale, huku ndo kuna kameramani. Huku ndo tuna kamera, tuna rekodi, rudi pale.
Tuna media.
Rudi pale mwanangu.
Nyinyi.
Rudini kwa yule kule, sisi tuna kamera, tuna rekodi. Mshindi wa kwanza tushamchukua, twenda.
Sisi tuna media.
Wewe twende tugeuze taratibu.
Sisi tuna media jamani.
Relax kabisa, relax. Relax kabisa, umemwacha mbali hajageuza yule.
Oya mwanangu, mmoja arudi kule, sisi tumeanza kuchukua kuanzia kule, tushachukua mtu huyu.
Rudi kule basi.
Geuza na time, fuateni yule, sio mchukua huyu, watu wamesubiri kule. Kaka mimi ndio hivyo sasa, boti sio boti inavyoenda. Twende twende, anageuza yule.
Bwana anko, sikiliza, anko.
Twenda kuwasubiri hawa kule sisi.
Naona kama una hasira, hebu tuliza hasira. Sisi tunajua tunachokifanya, hatuwezi kumwacha yule.
Wewe naona kama una hasira sana. Hatuwezi kumwacha yule hata siku moja.
Ndugu zangu, kama mnavyoona watu wanaelekea kurudi sasa walikotoka, na mshindi wa kwanza ambaye kishazunguka boya ndio kama mnavyomuona huyu huku mbele kabisa, na mwingine bado hajafika kwenye boya, ndugu zangu watazamaji. Kwa hiyo hali halisi mnaiona, kaeni tu vizuri, mtajua nani mshindi.
Wewe washa boti tusogee sasa. Sawa, washa boti. Washa boti yanko. Hata kama watu wamebendi vipi lakini usizime mashine.
Napata media za mtu ambaye hata kwenye gazeti mtu kumtoa.
Katu kwanza huwezi kupata vipande vyote kwa staili hii.
Mshanielewa mwanangu?
Anaenda kuzunguka twenda kwenye turning point yule.
Mimi natakiwa nipate media za watu wote, sasa siwezi kupata
Ondoa hofu Beti, toa hofu, toa hofu Beti.
Nini ile?
Toa hofu, toa hofu, toa hofu.
Taandika nini
Oya, ona rekodi na unabishana.
Nawaelekeza hawa.
Achana nao wasikupigishe kelele.
Na wapi ili dude?
Wewe rekodi.
Hii kazi mimi naijua. Nani?
Samba kaa hivyo nyote.
Umeniambia nikae vipi?
Kaa.
Nikae.
Hapa tumebeba watu tofauti tofauti. Kuna wanaojua kuogelea na wasio wengine hawajui. Na kuna watu tumebeba nyaraka hapa na nyadhifa. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza tuangalie usalama wa watu. Sio mashindano tu na kuongea.
Sio rekodi tunarekodi.
Usitumie nguvu sana, umwacha mpinzani parefu.
Ambazo mnafanya tuwaache.
Ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa uoga, ondoa uoga.
Mshindani wetu wa pili ndio yule ambaye anazunguka lile tagi pale wakati huu kama tunavyomuona.
Mshindani wa pili ndo amezunguka boya. Mshindani wa pili ndo amezunguka boya, ndo anakuja. Kwa kuwa makini katika kuteremka, kuwa makini, huenda akaongeza mwendo.
Hii mechi itarudiwa. Irudie kwa nini? Itarudiwa tena. Hiyo irudii tena, umepiga imeisha. Hiyo ukipiga umepiga.
Ukiweka dau tunarudia mechi. Ukiweka dau tunarudia mechi.
Oya, angalia wewe Yasini. Yasini, angalia wimbi linavyokuja na watu walivyokaa.
Naam, tuko kama unavyoona Mr. Beti ndo huyu anapambania.
Mpinzani ndo anatelemka, kwa hiyo huenda katikati akatembea akaongeza mwendo.
Tuendelee kusubiri na kuona ni kipi hasa ambacho
Kwa hiyo wewe piga maji, piga maji kwa kurelax, ondoa hofu, ondoa wasiwasi,
Kama mnavyoona jamani, mwingine ndio yuko mbele. Yes.
ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi, piga piga.
Mwingine ndio huyu huko mbele kabisa, bado tunaendelea. Na huyu inavyoonekana, ndugu zangu watazamaji, kamwacha mwenzake mbali sana, kamwacha mpinzani wake mbali sana.
Hapo sikishasimama.
Kama mnavyoona hapa
Angalia
Ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi, ondoa wasiwasi.
alivyokuwepo na kule mpinzani wake aliko kule ni mbali sana kwenye tagi kule, kwa hiyo bado yuko mbali sana.
Mpinzani ndo anatelemka, ondoa wasiwasi.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba huyu hapa, ndugu zangu watazamaji, inaonekana huyu ndo atakuwa mshindi kwa viashiria, lakini tusubiri ndani ya dakika 90.
Yaani Yasini, toka nje kidogo hivi.
Msipepese macho, endeleeni kufurahia Msizilo Online TV.
Kidogo kwa watu wapate kamera nzuri kwa sababu hili jua lapiga.
Jamani, kaeni sawa dogo. Wewe dogo kaa hapa. Wewe media ikae sehemu. Media ikae sehemu.
Oya, wewe Yasini.
Wewe umenyanyuka boti imeyumba huko.
Wewe Yasini wewe. Yasini.
Nyosha, nyosha.
Yasini.
Nyosha.
Hiyo boti usiiweke mbavuni.
Kupiga maji hapa.
Sawa, usiiweke mbavuni. Usiiweke mbavuni, iache hivi hivi.
Amana yote iko kwangu. Naoza nani mtu fulani.
Nishakuelewa, lakini hiyo boti usiiweke mbavuni, iache hivi hivi, hiyo wimbi ipige hivi hivi. Wimbi hiyo hapo. Wimbi hilo hapo.
Beti, ondoa wasiwasi, piga maji. Mpinzani bado umemwacha kipande, lakini anaweza kaongeza mwendo.
Ishi huyo.
Dakika za mwisho anaweza kaongeza.
Oya, boti usiiweke ubavu hiyo shehe. Yasini, boti usiiweke ubavu, wimbi hilo hapo. Liache lipande kama lilivyo. Usiiweke ubavu. Liache lipige hapo nyuma kwenye kitako.
Mimi mwenyewe unajua ninaoza. Unajua hiyo Zika Beti wewe.
20 tu umekukosa.
Hebu tulia bana. Kwa media nini?
Shusheni kwenye maji.
Angalia.
Bomba la mafuta, bado bomba la mafuta. Bado bomba la mafuta kule chongoleani.
Ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona mshindi wetu wa kwanza ndio bado anakaribia karibia huyu.
Nataka niongee.
Kama unavyoona anavyopiga maji non stop.
Na tuko live, tuko live, tuko live Tanga Raskazone Beach Tanga.
Na mkiangalia kule tulikotoka ni mbali sana, mnara ndio ule kule, na bado mshindi wa pili bado yuko mbali kabisa
Kama mnavyoona mpambanaji wetu yule pale Mr. Beti na kuna mpambanaji fulani ambaye tuko naye hapa.
Kwenye boti mnayoiona.
kwenye boti ile kule mnaiona takribani kilomita 3.
Takriban kilomita 3.
Yule naam, na
Nani karoga huyo?
Na mshindi wetu wa kwanza huyu huko ambaye kishazunguka boya tayari.
mpambanaji ambaye anapambana na huyu mwamba.
Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, angalieni vizuri, kaeni vizuri, angalieni, msipepese macho.
Siwezi kusema nani mshindi, mtaangalia dakika itafuata.
Hatimaye tutajua nani atakayeibuka na ushindi kati ya mabingwa hao wawili.
Baba piga moja moja, umemwacha kipande. Usitumie nguvu, usitumie nguvu.
Oya Beti, taratibu taratibu taratibu.
Usitumie nguvu, umemwacha mbali Beti, usitumie nguvu, umemwacha mbali sana.
Beti eh.
Umemwacha mbali, usitumie nguvu.
Tukiangalia upande wa kushoto, tukiangalia kamera zangu naomba zionyeshe kule kama tunakokuona kule, unaona tenki mbili kubwa pale ni Chongoleani, ambapo mradi mkubwa wa kimkakati wa bomba la mafuta unaendelea.
Ndio. Makofi jamani, makofi, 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 makofi.
Asante Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu mkubwa katika mkoa wetu wa Tanga. Vijana wa Tanga wengi na viunga vyake vya Tanga viko vinafaidika na ule mradi wetu pale.
Ndio.
Ukiangalia tenki zile pale kwa asilimia zake umekamilika, bado pana gati ambazo meli zikija zitasimama pale.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, msio na wasiwasi, mkajua mradi ukoje, unaendeleaje.
Ndio.
Tuko katikati ya bahari ya Hindi ambayo ni ufuo wa bandari ya Tanga katika mashindano haya ya kuogelea kati ya Bwana Beti na Bwana Ishaka, ambapo leo tunashuhudia vivutio vingi, tunashuhudia miradi mingi katikati ya bahari hii.
Isaka. Ndio.
Tunaona Tanga ni lango la uchumi, Tanga ni uchumi, Tanga sasa ni raha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watanzania wanatanga wanapata furaha leo, wanatanga madereva wa Tanga wanapata gari, meli zinaingia kubwa za magari kupitia eneo hili tuliopo hapa.
Ndio. Ndio. Wanapata magari. Ndio mheshimiwa.
Nani kama Samia?
Hakuna.
Ndugu wa Tanzania, napenda tulikopo humu kwenye bahari, tarehe 23 mwezi huu Mheshimiwa Rais anaingia Tanga katika kukagua miradi yake, aje angalie, je, Tanga tumemheshimisha?
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hakika Tanga hatuna deni na Samia.
Makofi kwa Samia, makofi kwa Samia.
Tanga hatuna deni na Mheshimiwa Rais, hatuna deni na mbunge wetu Ummy Ally Mwalimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumshukuru kwa kufuatilia miradi mama yetu mkuu wa mkoa Batilda Buriani, bila kumsahau ndugu yetu kaka yetu Jafari Kubecha, mkuu wa wilaya ya Tanga hii.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Kwa hakika mambo ni mazuri Tanga, na bila kumsahau mkurugenzi bingwa kabisa anayesimamia halmashauri ya jiji la Tanga, ndugu Juma Hamsini, tunamwambia karibu Raskazone Basing Club.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Na hii yote ni timu ya Raskazone Basing Club. Tunashuhudia vijana wetu.
Wewe toa inchi, wewe toa inchi baba. Bosi nani watu huku? Hataki kesi ya. Hebu mwache bwana. Wewe toa inchi Beti. Usiguse niko na bosi wangu, niko na tajiri. Usiguse raji mwache. Mwache. Toka sasa ya kafa sasa, sogea basi. Anafahamika huyu tajiri. Huyu anapumzika ya kupona tena kule. Pumzio anayo yule.
Sasa mtangazaji mbona uko huku?
Anayo.
Mtangazaji mbaya kweli yani. Mtangazaji gani uko huku na wewe? Mtangazaji ndio kote kote uende hadi kule. Mtangazaji nenda kule sasa.
Boti ndio hizi hapa, na mshindi wa pili ndio anafika, kaletwa na boti. Yes, sasa tunakuja kumwangalia huko. Ya. Angalia vizuri utawaona washindi ndugu watazamaji. Washindi ndio hao hapa. Yes. Okay, ndugu zangu watazamaji, hawa ni washindi wetu, lakini mshindi mmoja tunamwona kama yes, huyu anakuja.
Ngoja kwanza aje kwanza jamaa. Msubiri kwanza aje.
Yes. Ndugu watazamaji, kama mnavyoona hawa ndio washindi wetu ambao wameshindana pambano hili la kuogelea, na kama tulivyoona tulivyohakikisha kwamba mshindi wetu wa kwanza ndio huyu hapa, tunaanza naye.
Simama.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Robert Ngoe.
Okay. Hebu nipe siri ya mafanikio yako ya kushinda.
Mimi namshukuru Mungu, tumeanza salama na tumemaliza salama, na pia vile vile nilijipanga kwenye mazoezi, ndio maana nimeshinda.
Okay, safi sana. Na ulifanya mazoezi kwa muda gani mpaka kupelekea ushindi huu wa leo?
Nimefanya mazoezi kwa muda mfupi sana kutokana nilikuwa na changamoto kiafya, lakini vile vile namshukuru Mungu nimeshinda.
Safi sana ndugu zangu, kama mlivyomsikia maelezo yake bingwa wetu wa leo. Sasa tumpige makofi kidogo. Ya, tunakuja kwenye mshindi wetu wa pili. Mshindi wetu wa pili jina lako unaitwa nani?
Ishaka Idi.
Nani?
Ishaka Idi.
Isiaka Idi. Safi. Ni kipi kilichopelekea kushindwa kwa pambano hili?
Ni matokeo tu mojawapo yametokea hivyo. Jamaa akanishinda fresh.
Okay. Safi sana.
Ikabidi nijipange upya kwa pambano jingine.
Na na umetrain kwa muda gani?
Mpaka kufikia pambano la leo?
Tumejiandaa kama siku takriban kama 15 hivi. Ndio leo ndio siku ya pambano.
Okay, kwa hiyo leo unakubali kabisa kwamba mpinzani wako ni bingwa kuliko wewe.
Kanishinda kweli, apewe maua yake.
Safi sana ndugu watazamaji, kama mnavyowaona, shangilieni kabisa. Safi kabisa, safi kabisa, fair play. Ya hapa tuna mwenyekiti wetu wa bichi ambaye ndio mkurugenzi wetu kwa hapa. Tunataka sasa tuone kuna analipi la kuzungumza. Mwenyekiti, karibu.
Asanteni sana. Kwanza niwapongeze vijana kwa kumaliza zoezi salama bila kupata injury yoyote. Hii ni kitu cha kupongeza. Ni wazi kabisa vijana walijiandaa, lakini panapo wawili lazima mmoja afanyaje? Ashindwe. Tumesikilizana jamani, haya mazoezi au haya mashindano ni uchumi. Tusije kuji kwenye bahari tukaogelea, tuichezee bahari kwa uchumi. Leo vijana hawa wamejitolea kwenda takribani kilomita 3 kwa kuogelea tu. Leo mshindi anapokea shilingi 106,000 kwa kuogelea peke yake. Tunaona kabisa bahari ni uchumi wa aina nyingi sana, kwa kuitumia kwa kuswimming, bado kuna wavuvi wanaitumia, bado tunao kucheza kwenye serikali, bado tuna meli kubwa zinatembea. Kwa hiyo bahari ni lango kubwa la uchumi katika jiji la Tanga. Leo vijana hawa tunawakabidhi mshindi wetu wa kwanza Bwana Beti shilingi 106,000 ambazo wadau wamezitoa kwa ajili ya mashindano haya. Hii naomba iwe chachu kwa na wengine ambao wana uzoefu wa kuogelea, wasichukulie tu vipaji simple simple wakamalizia kwa mitaani. Tuje katika masuala ya kiushindani na kukabidhi shilingi 106,000 hizi hapa.
Tarehe 27 Alhamisi ijayo, huyu bwana na Masai natoa 200,000 peke yangu.
Ngoja tumalize. Bado mdau, ngoja mdau.
Hatujamsikia, hatujamsikia.